Una yapi studioni?
Okay, mafani wangu ambao wananisikiza mnanitazama pia nawaambia siku mbili hapa mbele ama tatu mtakuwa mnaipata video mpya ambayo inakuja kwa jina Tupendane. Hii video mtakuwa mnaipata siku ya Alhamisi nafikiri wiki ambayo tunaanza kesho. Na hiyo video naomba Mungu tu hiyo video ije iwe video ile video yani ambayo itakuwa video ya maana, video ambayo wenzangu wataipenda na wataikubali na wanisupport ili nizidi kuendelea zaidi.
Audio ya wimbo wenyewe umefanyia wapi? Labda pia producer ya kusikiza, mtaje pia asikie vizuri.
Okay, producer wangu Asaf the Boss pale Kitale nafikiri ananisikiza, lakini kwa sasa hivi yuko Mombasa, ameenda shooting kule. Nampenda sana, ndiye amefanya audio, anaitwa Asaf ama Jeremy ukipenda.
Kwa hivyo tupendane, tupendane. Msikilizaji, fani wako atarajie nini huo wimbo?
Huo wimbo una mambo mengi, unazungumzia mambo mengi ya kimaisha, ya kimapenzi hivyo, lakini wakiona video wataelewa, lakini siwezi kusema kwa sasa hivi.
Hivi si kwamba umezama kwenye mapenzi hadi unasema tupendane tu,
Ni hisia tu, unajua mapenzi ni hisia. Sasa ni wimbo tu ambao unaongea, unaona.
unaimba tu. We basi, labda nikuulize tu maswali kidogo tunapoendelea kumaliza hivi.
Yes, yes. Yes.
Wewe ni muda gani ushaikaa muda mrefu bila kukoga au bila kuoga? Kwamba umekaa kabisa, tuseme tunaweza ongelea mwezi.
Yes. Oh, muda ambao nimewahi kaa mwingi kabisa bila kuoga ni siku 3. Nakumbuka nilikuwa nimevunjika mguu, sasa nikawa hospitali pale nikakaa siku 3 bila kuoga, nikasema hii nayo kali, hii nayo ilikuwa issue.
So hivyo hizo siku 3 na ulikuwa unalala wapi? Chini ama bado tu unalala kwa
Kwa nalala kwenye vitanda vya hospitali, unajua vile vitanda vya chuma, alafu zile godoro za pale pia zikawa zina baridi, maji yenyewe ya baridi. Nikasema hapa siwezi kuoga bana. Acha tu nikae siku 3 ziishe niende. Yeah.
Kwa hivyo ni hali ambayo ndio ilikupata tu, si kwamba ulikuwa umependa wewe.
Sikuwa nimependa kutarajia kukaa siku 3 bila kuoga.
Unapenda chakula gani?
Chakula chote tu mimi nakipenda, inategemea na mapishi. Naweza kusema kwamba napenda wali au nyama na ikapikwa vibaya, nitakuwa kwamba siipendi, lakini mimi napenda chakula chote, bora mapishi tu.
Mapishi. Mapishi tu.
Yeah.
Kwa hivyo kweli wewe ni mtu wa Bungoma kabisa, msosi tu. Kwa hivyo labda ni nini unawaambia pale nje tunapoendelea kutamatisha mahojiano yetu au tunapoendelea hapa tulipofika hapa, ni nini unaambia ule msanii?
Okay. Mimi naambia wasee wangu hapo, kwanza Kiminini, naanza na Kiminini, maboys wa Kiminini. Mimi nawaombea Mungu na nawapenda sana. Hata hivi karibuni wakati naenda kuitoa video ya Tupendane, nafikiri nitaifanyia shooting hapa Kimilili, alafu tutaenda maeneo mengine. Lakini napenda sana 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 maboys. Mimi nimelelewa na watu ambao si wazazi wangu, watu tofauti tofauti. Nimesomea kwenye mikono ambayo si mikono ya wazazi. Sasa naomba tu maboys, hata ukiwa peke yako usi give up. Mungu atakuinua polepole, atakuunganisha na watu ambao watakufanya kwamba uonekane wewe ni mtu pia. Yeah.
Usi give up, usi give up.
Yeah.
Kwa hivyo nafurahi sana kuwa nasi leo.
Yes.
Labda wakumbushe social media wanakupataje ndio waendelee kukusupport.
Okay, mimi pale YouTube utanipata kwa Benjamin Keya. Alafu Facebook niko na account mbili, utanipata kwa Hamisi Matatizo. Hilo jina Matatizo nilipitia maisha ambayo ni magumu ndio nikaamua kujiita hilo jina. Alafu account ya pili utanipata kwa jina la Benjamin Msafi. Hapo utanipata Instagram najiita Benjamin Keya. Yeah.
Leo ulifanya ile kitu
Sidhani.
au kuifanya?
Kabisa la.
Tuseme au kuoga leo asubuhi ukiamka?
Leo.